Tumetoa wito kwa wenzetu wa wanahabari waweze kuangalia namna ya kutumia taaluma hii ya pharmacy katika kuweza kutoa elimu mbalimbali kwa wananchi kuhusiana na afya, hasa tabia za matumizi yasiyo sahihi ya dawa ambavyo zinaweza kuleta changamoto na hasa shida za masuala ya kiuchumi katika nchi yetu. Sambamba na utaratibu huu, pia moja ya majukumu ya chama cha wafamasia ni kuhakikisha tunatumia weledi wetu, tunatumia fursa tulizonazo kuweza kuhakikisha kwamba tunashiriki kwa namna moja au nyingine kuboresha upatikanaji wa bidhaa za afya Tanzania. Na namna nzuri ya kuweza kufanya pia upatikanaji wa bidhaa za afya uweze kuwa wa kueleweka ni kuongeza aina za bidhaa na kuongeza ushindani ili kuweza kupunguza bei mwisho wa siku. Na hivyo tumeshirikiana na wadau wetu kutoka India tukaandaa maonyesho yanayoitwa Pharmatech East Africa. Ni ya bidhaa za afya kwa ujumla wake, ya kwanza ya aina yake kwa Tanzania yanayohusisha bidhaa za afya peke yake, ambayo yatafanyika tarehe 30 mwezi huu wa 8 mpaka tarehe 1 mwezi wa 9 katika ukumbi wa Diamond Jubilee Dar es Salaam Upanga. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote kuja kuangalia bidhaa na maonyesho haya. Tunawakaribisha wataalamu wote wa sekta za afya kuja kuangalia bidhaa, teknolojia mpya na huduma mbalimbali ambazo zinapatikana pale kutoka kwa wadau na makampuni kutoka nje na yale ya ndani, ili waweze kujua ni bidhaa zipi wanaweza kuzitumia kwenda kuwahudumia Watanzania katika vituo vyao.